Kuna nyumba mbili, pepo, moto, hamna nyingine. Chagua tu unataka wapi, na chaguzi ziko hapa, chaguzi ziko hapa. Ya rate ungechimbiwa kaburi pale mbele, basi ungeona kila siku unaliendea. Wakati tunavyopambaukiwa ndo tunazidi harakati za kwenda kaburi. Bora leo ingechelewa kidogo, lakini leo ishafika saa hizi tushapunguza. Mimi sasa hivi na miaka nafikiri sasa 40, 39. Sasa hapa nilipofikia hapa, kama nimepewa miaka 50, 60, afadhili yangu ni vile nilivyokuwa na miaka angalau 10. Lakini hapa kwa Zaharatu Shababi ndo nazidi kumaliza hii. Furahia tu mwaka mpya, miaka mpya, lakini ndo tunaita kaburi. Na kwa kweli miongoni mwa vitu sometime vinanyima raha, sifikiri lile tendo la kufa watu wanavyokufa, nafikiria ile siku nitakavyokufa. Sasa vifo tumevizoea, vinathubuti kila kukicha, lakini ikiwa wewe ile siku ya kwanza, habari zake kubwa sana sheikh. Hiyo siku hiyo kila mmoja aifikirie kwa kina, na ukiifikiria wallahi Ramadhani huwezi kuifanyia upuuzi. Wacha niongee hilo hilo neno, maana yake ukifikiria kule tunakoenda Ramadhani mpaka leo tumefanya upuuzi mwingi, tumecheza sheikh, tumecheza mpaka sasa hivi huna hata dalili ya kuhitimisha Qur'ani. Na kubwa zaidi, wallahi si kwamba tunatishana, inawezekana katika ili kundi letu kuna mmoja ataondoka kabla ya Ramadhani ijayo. Sasa umeondokaje hapo? Ungekuwa unajua utakapoenda kuwekwa kwa heshima lako Ramadhani hii usinge enjoy, usingelala, usingekosa tarawih, usingekosa chochote yani. Ungekuwa mwema hatari, ungekosa wewe ufuturu, watu wafuturu wengine. Lakini Ramadhani hii ikija, vile dunia ilivyotubeba, unaweza kurelax tu kwamba leo chungu cha ngapi bwana, hebu ziishe, maana shehe si mchezo. Ziishe. Unasumbuliwa na somo? Hapana, saa nyingine nina misi kumtumia wife, usiku nimechelewa, bora iishe. Yani mtu wa matamanio matamanio tu basi. Hii nafsi ifikie stage kwamba basi bwana, ndio ile inna lillahi ibadun futana. Mungu ana waja wake bwana, wana akili sawa sawa. Wameiacha dunia walivyoiona ina mashaka mengi. Na hii dunia bwana, asikufiche mtu, wallahi haijai kumwacha mtu. Kadri unavyozidi kuzeeka na hujapata kitu, yani dunia ndio inakupiga tashkili, utakufa maskini wewe. Yani hivi sasa unamkuta mzee wa miaka 70 ana mahesabu ya kwenda mikoa baada ya mikoa akatafute biashara. Yani dunia bila kiasi, mtu umwambie chochote lakini dunia isiharibike. Ndio maana wanachuoni anasema ulevi wa mapenzi ya dunia ashaddu min khamriha, unazidi pombe. Kwa sababu anayekunywa pombe one day yes anaweza akatubu, lakini wewe uliojaa dunia waweza usitubu na ukajiona uko ndani ya dini, na siku ya shahada unatamka dunia, dunia imekuelemea. Sasa nikwambieni kitu kimoja, maneno magumu. Ile dunia ambayo watu wa fikra wasema tumeikosa, hebu tuikatie tamaa. Huku wazungu wasambia work hard don't give up, fanya kazi kwa bidii usikate tamaa. Lakini watu wa fikra wanasema ile dunia tulioikosa tuikatie tamaa. Na dunia ina mambo yake. Kwanza ukiikimbiza uipati. Kuna vijana wawili walitumwa na mashehe, ambia kila mmoja akalete kivuli, na mtu akalete kivuli chake hapa. Hao walivikimbiza hawajakamata. Ambia tumwambie shekhe haiwezekani. Lakini walipoenda kwa shekhe wanaona vile vivuli vinawafuata. Na system ndio hivyo. Mankana, yule ambaye imekuwa mbio zake, fikra zake dunia tu, basi hatopata ila alichokadiriwa, na huwekewa kati ya uso wake pazia la ufukara. Kila siku hujiona hana hata apewe nini. Lakini yule ambaye fikra zake ni akhera, anamka na akhera, anaishi kiakhera, yatihi dunia wahiya raghima, dunia kwake itakuwa muraghama, itakuwa dhalili. Sheikh, atakuwa na pesa wala hana haja atakuzitumia, atakuwa na vipando wala hana haja navyo. Yeye haja yake ni akhera. Na kadri Mungu anavyozidi kuzidisha dunia yake, ndo anavyozidi toa kwa Allah. Yani yeye akipata pesa anaihalikisha usiku na mchana katika mambo ya khairati. Lakini mtumwa wa dunia kadri anavyozidi kupata dunia ndo anaacha dini. Yani kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu kawaonea huruma. Unajua kuna mtu we utaona kapewa, kumbe ndo kanyimwa Sheikh. Na kuna mtu unamuona kanyimwa, huyo ndo amepewa. Kuna watu hata aombe dua vipi Mungu akupi ngo, akupi. Hangaika utapata tonge tu. Shekhe, wewe ndo umepewa. Kwa sababu Mungu anaona kuna mtu nkimpa ndo mzinzi wa kesho, nkimpa ndo ufisadi wa kesho, ndo atavunja ndoa za watu, si ana pesa, sikupi Sheikh Hasani, baki hivyo hivyo. Huyo ndo Allah. Lakini wewe utakuwa unanongwa. Sasa Mungu anaona nitakuchoma bure wewe. Wewe kula tu wali na maharage tosha. Lakini kwa sababu una macho ya nyanya na una yakini, unakuwa mnyonge. Masahaba hajai kuwa unyonge kwa ajili ya dunia bana. Umeona katika Saqifa Bani Saida wametakdimishana uongozi. Mmoja alisimama tu akasema, qarradhiya Rasulullah Aba Bakr fi amri dinina wa man la narda fi amri duniana. Mnagombania kitu gani? Mtume kamridhia Abu Bakari katika mambo yote ya kidini, kwa nini tusimridhie katika jambo la kidunia? Na dini kwetu sisi muhimu kuliko dunia. Hiyo ndo habari. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu akipewa tu mzigo swala hazipo. Naye rafiki yangu tulikuwa madarweshi huko markazi, Allahu akbar, ndio tuko Muza pale tuna apply vikazi, mambo ya Mungu bwana, subhanallah. Tulivyoenda kuomba kazi, shekhe mimi nikakosa. Anaambia shekhe, zidisha dua utapata. Nimekosa. Nimekosa mpaka leo nimeendelea kuwa darweshi. Mwenzangu akapata. Akapata na pikipiki anazunguka. Kilemba akimtoki. Kilianza kutoka hapa kikaa begani. Begani sandukuni. Baadaye kaanza kupunguza ndevu. Baadaye suna kabatini. He! Mwisho wa siku kawa bodaboda yule boda, ya manake ni mtu wa harakati, anabeba vijinamke ambayo inabadilisha gesti na mabaa wateja wake. The end akawa analewa pombe. Mpaka sasa hivi mlevi. Sababu ya kupewa tu. Sababu ya kupewa tu. Kwa hiyo utawaona kuna baadhi ya watu wamepewa lakini kumbe ndo wamepokonywa. Na mwingine utamuona akupewa kumbe ndo amepewa huyo. Kwa hiyo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi zamani nilimuomba Mwenyezi Mungu, kama utanipa chochote cha kidunia basi iwe sababu ya dini. Lakini kama haujanipa kwa ajili ya dini, acha nife na umaskini, si tatizo. Alfuqara wataingia peponi mapema kabla ya matajiri. Na Mwenyezi Mungu akikupa dunia kwa njia ya dhikri, unakuta kila ikizidi kheri zako nawe zinazidi kutrendi. Pata kibanda chako, pata ka akaunti kako, enjoy life, unaenda picnic, raha nini, lakini umemwasi Allah. Siku ukiingia huko atakuingiza kwenye janga one time tu motoni cha, alafu atakutoa vipi? Ushai kupata raha wewe? Ya Rabbi, maisha yote mateso tokea mimi naumbwa mpaka hapa mateso. Sasa usije ukaingia kwenye 18 za Rabbul Izza, ni hatari. Narudia tena kusema tupambane, tutafute riziki kwa lengo la kumwabudu Mungu, lakini ufukara usitutoe kwenye control kabisa.
Usiibe shilingi ya mtu, kuwa na subira shekhe. Imam Shafi anasema nilipotambua riziki yangu hali mwingine yoyote, moyo wangu ukapata kutulia. Riziki inamtafuta mtu kama umauti, ni haraka tu. Usiibe hata shilingi 100, usiibe shekhe, kuwa na subira. Kuwa na subira. Subira yavuta heri. Subira yavuta heri. Subira yavuta heri. Mimi nina kisa kimoja. Kisa hicho kimoja kila nikikikumbuka nazidi imani yangu inakuwa nasema kweli Allah yupo. Shekhe bana, mimi nilikuwa na hope na wanawake weupe nawapenda. Ni ugonjwa hasa wa maustadhi, sababu tunasoma dini, kwa hiyo tukiona Waarabu tunavurugwa au vipi? Mimi nilikuwa napenda Mwarabu mpaka kizee. Yaani huo ndio ukweli. Wallahi. Wallahi. Sasa katika pita pita akatokea dada mweupe. Na wala simtuhumu, lakini shetani akamchezea. Shetani akamchezea vizuri. Akaja kwenye timing za Sheikh Othman. Yaani kifupi ni yale mambo ya Sayyidina Yusufu. Mwanamke dhata mansibin alafu wa jamal. Ni mzuri, mambo yake super. Viela vidogo vidogo havimsumbui. Sasa mwanamke yule ndo ndoto yangu. Katika mazingira yale alimtatiza, nilipata fursa ambayo fursa hiyo ilikuwa haina sababu ya kuchelewa na ingejirudia rudia. Lakini wallahi nilikumbuka kitu na hichi kitu hapo najipaga biga hapo, japo si ujanja wangu ni Allah. Yaani nilisemaga haina haja ya kuwa haraka. Mimi hili jambo bila kuangalia maslahi ya kidunia, naangalia akhera. Lakini wengine tunaogopa kuzini kwa sababu ya ukimwi, sio kwa ajili ya Allah. Nikasema yani huu mtihani ndio mtihani wangu, na mi watu hawa nawataka, na huyu kumuoa siwezi. Sasa mi sifanyi, na inshallah Allah atanipa kama huyu au zaidi ya huyu. Wallahi nilisema hivyo. Wallahi bwana, mwanaume akakaza, lakini nilimtizama Mungu. Ama kwa dunia pale itakiwa nishinde pale, haikutakiwa nichelewe. Shekhe, nilijidhiki bwana, Mungu anatisha shekhe. Allahu akbar. Basi shekhe, nikaja kuoa mke kirahisi sana. Alafu yule mke yani copyright na yule. So alintia matamanio copyright, ila yeye anamzidi yule. Basi mimi siku zote kuna baadhi ya watu wanauliza, hivi shekhe huyu mke kafanya nini mpaka kampata? Ni kawaida shekhe, mimi nasemaga tunajua watu weupe bwana, wenyewe kwa wenyewe wanatambiana. Sasa so kwa na pesa au hilo nalijua, ndo we mbongo mweusi bwana. Basi nawaambia si dua wala sijafanya dua, ni kile kitendo kile, kukiacha kitu kwa ajili ya Allah, lazima Allah akupe badala. Yani kila siku nikivuta nasema yule nilimpata kwa sababu ya hili. Basi hivyo hivyo kwenye mali za watu shekhe, unatatizika hapa kama mbona naiba. Shekhe, fanyia subira uone. Yani ukifanya subira lazima mzigo utatema. Fanya khiana uone. Alkhianatu tajribu alfaqra, khiana inaleta ufukara kupitiliza. Kwa hiyo nasaha yangu tuielewe dunia inshallah. Nasaha yangu tuielewe dunia kwamba dunia ni mapito, nasi tunapita na nyumbani kwetu ni akhera. Chuma cha Mkuranga atakufa, Usman Maiko atakufa, ila sijui bwana, sijui anaanza nani. Nafsi zinavyojipenda, kila mmoja anamtupia mwenzie mpira. Naona wewe, naona utaanza hiyo kitu hakuna hiyo shekh. Umeona hiyo kitu hakuna hiyo. Na hiyo kitu lazima itokee. Hiyo kitu lazima itokee. Haya mambo ya kusema kama unakufa tu kwa usingizini, hili jambo achana nalo. Na la mwisho bwana, shida ya kifo bwana hujui.
Kifo kinavyokuja ujui. Wameshindwa kutambua manabii kabisa. Nabii Adamu anamtuma mtoto wake Sayyidina Shith kwenda kuchukua dawa, hajui kama bado umri ushaisha. Anashangaa tu wazee wameingia. Nabii Ibrahim na safari zake anakuja kuchukuliwa roho, auliza, he, kwani na mimi nakufa? Ambia, mzee usife. Nabii Idrisa yani ana safari zaidi ya Marekani, anaenda kuenjoy mbingu ya nne, ambia hakuna cha kwenda peponi, safari iliishia pale pale. Sasa hao manabii hawajui, wewe Sheikh Kitunguu unapata wahai gani bwana? Sheikh ajua siku yake ya kufa. Ishara ishara tu. Lakini haya mambo ya ghafla. Tena ile siku yako ya kufa Sheikh unaihangaikia mwenyewe. Kuna bwana mmoja juzi nasimuliwa, alikuwa sehemu ya wateja wangu. Sasa alikuja hapa mke wake, ananiambia bwana, mume wangu kaenda na bajaji kagongwa na treni kafa. Sema hivi jamani, imekuwaje mpaka ugongwe na treni tena? Ambia ilivyokuwa, yani alivyokuwa akiniharakisha, fanya haraka nachelewa, mimi nataka niwahi. Basi mimi naondoka bwana, kama hiyo chai wenyewe bado. Asubiri, ngoja nitakunywa nikirudi, ngoja niwahi. Yani anakimbia alimradi ule muda wa treni ukafike. Ndio hiyo kifo akikimbiriki. Akikimbiriki. Na hichi bwana kimeharibu watu wengi sana. Sheikh Rauf, umeona hivi vikoti vinavyotupendeza rafiki yangu hivi? Unaona ndevu hizi zinavyochanwa, kofia. Basi unamkuta mtu kama mimi wiki tu ishaharibika, takataka tupu, shaoza. Libaki. Alafu Osman Michael ni siku hizi, siku ya tatu watu hata hilo jina alipo. Sasa ukijua kufa kunatisha, hata zile video hazitrendi tena. Nani kafa afu video zake zina trendi? Nani? We kila siku ukipita kwenye mabango huko unasikia CD za Sheikh Nyundo zinapiga. Sasa hivi unazisikia? Kufa kitu chengine, unakufa mazima, tunakusahau. Labda uache sasa athari njema. Acha athari njema. Almaru hadithun, mtu ni historia. Hivi sasa ukiondoka umeacha historia nini nyuma? Au ndio kila mtaa toto wa zinaa kila kona? Umeacha majungu. Acha sifa, bwana alikuwa imamu huyu, alikuwa mwalimu huyu, alikuwa na madarasa huyu, alikuwa mtenda kheri huyu. Usife tu ukapotea dhikri, acha. Jana nilikuwa nikiwaambia mashekhe wangu hawa, make tumepata bahati ya kukaa pamoja tukasoma kwenye halka kwa mwalimu mmoja ambaye ni shekhe wetu aitwa Shekhe Bakari Sifa, Allah mhifadhi na mchunge. Sasa jana tumekutana, kisha nikawaambia yule shekhe yule namna alivyootesha mbegu, tukawa tunamsifu tu alivyokuwa akifundisha watu. Nikawa naambia ufikiri ana akaunti kiasi gani inasoma. Hata haya ninayoyasema hapa anapata sana hapo alipo. Inawezekana mwenzetu yule katupita sana katika kheri, maana hata tufanye nini hatumzidi, tunamuongezea. Hapo hapo nikasema je, alomsomesha kina Sheikh Muhammad Suleimani, hatari sana. Wenzetu wamefaulu, au kina Sheikh Muhammad Ayubu wameacha mitaji inaingiza tu. Sasa na sisi lazima tuache athari. Alafu dunia tukipewa alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah. Ila nakuambia tena, kwanza tuikatie tamaa, hatupotoshani, tuikatie tamaa ile dhikri yake. Kwanza kitu ukiwa huna haja nacho ndio kinajileta. Hata mwanamke ukimtongoza akikujua unamshobokea sana anakuzingua, lakini ukimuignore unaona anaanza kujileta. Wewe mtongoze mwanamke, nataka nikuoe bwana, siku mbili tatu haelewi, basi basi bwana, yaishi. Anaona umpigii, anaanza message kimya. Hujaona message, unasemaje? Mimi bwana nilikuwa nakutana, basi yashaisha. Bwana kaka usifanye hivyo. Unakuta anakuja kwa spidi. Wewe si ulikuwa unaringa. Na dunia nayo hivyo hivyo. Kama hutaki kuelewa, Si unaona sasa hivi mwaka 40 unaikimbiza na hamna kitu bila bila. Hebu ikimbize akhera uone. Maswahaba ilikuwa hivyo hivyo. Walivyoipata dunia, walivyoikimbiza akhera, walitahiniwa na maisha mpaka akasema mata nasrullah pamoja na mtume. Lakini ile akhera ilivyoanza kupumua baraka zake, zikaja barakati minas sama, zikaanza kuleta baraka, na ile dunia waliopewa kwa ajili ya kusurvive maisha ya kiakhera. Ndio maana ilipokuja ile dunia yao haikuwashughulisha kukosa sala. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, ukimkuta duniani unasema asali, na akiingia msikitini unasema hili darweshi ili sijui hata kama linaenda kazini. Muislamu takiwa awe hivyo. Lakini vikao vya dini hapatikani kwa sababu kafungukiwa, yuko bize mzee, hapatikani shekhe, yuko bize. Unaona ujanja, nimetoka kampuni fulani, wameniita sehemu fulani. Unaona mafanikio ya muda mchache, ya muda mchache. Ufukara tu ndo tunaukataa kwa sababu sio sehemu ya dini, na Mtume alishatudhamini kutuombea dua ya riziki. Baada ya kuyasema hayo, wale ambao walifunga funga wakapata shida ya madonda ya tumbo wapige picha hizi hapa, zinakuwa chupa tatu, screenshot hizi. Kifupi nishazishika hivi, utaziona kwa ishu ya yale madonda yenu ya tumbo. Lakini pia mambo yale ya mashetani mashetani, dawa zake hizi hapa tatu. Hizi hapa tatu, zipige picha tu, zipige picha. Ukisendi picha yako tutaona. La mwisho angalau mmoja niaba ya wageni atatoa kilma kidogo. La mwisho ni tambihi ya kuzinduana inshallah taala, ili kumi la mwisho mutawaliati tutaanza kukesha, nafikiri kuanzia Jumapili tutakesha mpaka Ramadhani tuambie kwa heri, na tutafanya dua hizo kubwa za usiku. Kwa hiyo zile dua za usiku ambazo baadhi mlikuwa mkihudhuria, nafikiri kuanzia Jumapili zitakuanza kila leo inshallah, lengo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikifika chungu cha 25 26, watu wa Busatu na wengine tutaarifisha kwamba Idi itakuwa wapi insha Allah. Tutaarifisha kwamba Idi itakuwa wapi. Lakini hizi siku hizi tunasema siku za majeruhi, bado visomo vinaendelea dhidi ya mashetani na shari zake, na kabuli ipo insha Allah taala. Lakini la mwisho kabisa kabisa, tusameheaneni, tusameheaneni, iwe ni faida tulioipata ndani ya Ramadhani. Lakini baada ya hilo sasa, la mwisho kabisa kabisa, inakuja sikukuu. Na hii sikukuu watoto nyumbani huwa hawaelewi, wataka kuvaa. Hichi kipindi ni cha majaribio, japo ni kipindi cha sikukuu. Sasa yule ambaye ana uwezo awawezeshe wale ambao hawana uwezo wafurahie sikukuu katika vivazi na kila kitu inshallah. Tusaidianeni katika hilo. Najua Ramadhani inajipendaga peke yake, bajeti zinakuwa nyingi, lakini katika kusaidia tunatoa nasaha kwa wale wenye kufanya biashara ya makanzu manini. Tunajua hichi ni kipindi cha biashara, fanyeni takhfifu, mnauzia Waislamu wenzenu. We kiguo cha mtoto wa miaka 2 laki, shekhe, sijanunua chakula, tunapata tabu. Muislamu hamnyongeshi Muislamu mwenzie. Man tanafasa ala mu'minin ziko wapi? Man yassara ala mu'sirin ziko wapi? Tufanyiane takhfifu kidogo. Inawezekana hapo ni idi yako kubwa umeifanya. Kuna watu hivi sasa hicho chakula chenyewe anaanza kuandaa sasa, biashara zake anaendesha mtorori kokoteni na jua hili na Ramadhani hii amefunga, atafute hiyo idi. Mwisho amepata 200,000, ndo anaitwa baba ndani ya familia, ana watoto 9, hiyo hiyo avae mke. Unakuja kumuuzia kiguo umekinunua 15,000, unamuuzia 50,000. Tuangalie pia pande huo, kuna wanyonge.
Sifa ya Mtume hibbul masakin, akiwakumbatia wale maskini, watu wanyonge, tuwafikirie. Kwa hiyo tufikiriane, lakini pia watu wa karibu tuanze nao, tuwafikirie watu wa karibu, sio mtaani pale tunaanza na watu wa mbali. Watu wa mtaani wanakulani hata siku ya Idi hawana furaha yoyote. Kwa hiyo pia watu wa karibu, watu wa familia, tujitahidi watu kufurahi. Lakini la mwisho pia kina mama majumbani pia nao wawe na subira, wasiwe kama watoto. Miaka yote haifanani. Inawezekana mwaka huu ulioandamana na vita nchi kubwa kubwa, mambo ya kabana inatokea saa nyingine. Na hata sisi nchi yetu tumetoka kwenye uchaguzi, pengine mambo bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo pia pale panapotokea kuwa na subira ni sehemu ya dini. Saida Fatima alikuwa na subira ya njaa mpaka macho yakaingia ndani. Kwa hiyo pia usimwone mume wako ni mjinga, hajui kutafuta, yeye kila siku anakosa, ndio tushamtegemea. Kuolewa si utumwa, ni maisha ya dini. Kwa hiyo kama hana basi, lakini kama tunacho tunyoshe mikono, na kama hatuna basi, na usiwe na nongwa. Pengine hana lakini kamvalisha mama yake. Mama mbora kuliko nyie wote, mwache amvalishe mama yake, mwache amvalishe mama yake. Hasa ndoa hizi za ukewenza, tuwe na subira ya hali ya juu inshallah. Sisi bwana tunakula kila siku, tunavaa kila siku, isiwe siku moja tu basi. Lakini kwa msisitizo zaidi, na hapa inshallah, kwa sababu nimekumbuka hili, nitakuombeeni sadaka inshallah. Kwa msisitizo zaidi, watoto ni watoto, na watoto huaga hawajui kukosa kabisa. Jitahidi sana wavae siku ya sikukuu, hata kuwadanganya danganya, kwa sababu watoto hasa wa Dar es Salaam hii ninavyowajua, Sheikh Chuma, mtoto wa jirani akivaa tu anaenda nyumba ya jirani kuonesha viatu vipya kwa mwenzie na kumtia navyo mateke. Wamevaa. Sasa watoto wako wakiwa hawajavaa, huu ni mtihani, wanalia, nimenunuliwa nguo ya sikukuu hii hapa. Sasa ndo wamekuja kwako na watoto wako wamekaa kama umekufa na wakati uko hai. Mtihani mzito. Sasa mwamba wa miamba atizame kwa jicho la rehema mayatima ambao hawana baba wala mama wala hawana watu wa kuwaenzi, hawatovaa.